Simba, Simba, wenye Simba ubaya.
Ndio sisi Ubwela
Kwa majina naitwa Kasim Rajabu Kitumbo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Makongorosi. Leo tumeita media ABT Media kwa ajili ya kuongelea changamoto za dabi iliyopigwa Zanzibar tarehe 1. ABT Media tumeita ili Watanzania wajue kitu kilichotokea kule Zanzibar tarehe 1, hususani wa dabi iliyopigwa. Ile dabi Simba tumecheza mpira mkubwa sana ambao ilikuwa ni surprise kwa mashabiki wa Simba na kwa mashabiki wa Yanga na kijumla kwa timu wa Yanga.
na ulimwengu mzima.
Timu ya Yanga kihususan haikutegemea kama Simba tungeingia na surprise ile ya mpira. Kocha wetu Baka aliingia na surprise kubwa katika ile game ya siku ile. Nafikiri kila watu waliona surprise ya Gee. Kila mchezaji alicheza kwa nafasi yake kwa kujituma. Walisema sisi mashabiki tunaita jasho na damu. Game ilikuwa nzuri, tuliitawala hadi half time tunaongoza pole position kwa 57, Yanga na 43. Ile ilikuwa ni story ambayo Yanga wenyewe hawakuamini. Toka game ambazo tumefungwa Simba hatujawahi kwenda half time tukaongoza ball position 57 kwa 43, ilikuwa ni surprise. Kwa mchezo ule kiujumla ulikuwa mzuri, tulitawala. Vile vile hatujajua hadi leo ilikuwaje hususan marefa. Marefa siku ile wametuangusha sana sana sana. Tunarejea kauli ya wale Kizakaria, alisema kwamba kiongozi au marefa tukaharibu huo mchezo watachukuliwa hatua za kinidhamu au watafungiwa.
Wafungiwe
Kwa hiyo kutokana na ile kauli na mchezo ulivyochezwa, Kibendera alituangusha sana. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba bado tunaisubiria ile kauli ya rais wa TFF ilikuwa ikoje, hukumu yake. Hadi sasa tunaona kimya, hatujapata ripoti yote hususani ya Kibendera alichofanya.
Hizo kauli zake sisi hazitusaidii wala hazitufanyi chochote kile, kwa sababu utakapomfungia sisi itakiwa tupate pointi 3. Unamfungia nini maana ya dabi? Na ndio maana tunazungumza kama yeye anashindwa kuendesha ligi hii, watu wache, kwa sababu ligi wanaoiharibu ligi ni waamuzi peke yao.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Waamuzi ndio wanaharibu. Sisi hatujafungwa mara 5 kwa haki. Hii sisi tumepoteza mara 6 tunajua, lakini tumefungwa mara 5 kwa sababu marefa wanakuja wakiwa wamebeti.
Sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi. Ya, ni kweli.
Mi nafikiri kwamba kufungiwa kwa refa haitusaidii sisi. Sisi lengo letu ilikuwa ni kupata pointi 3, na kweli wachezaji walipambana, magoli yakaingia, lakini yakakataliwa. Kwa hiyo sasa hatuelewi, labda tungesikia kwamba uongozi wa au TFF inasema kwamba watakaoharibu mechi hiyo labda turudishiwe timu iliyoonewa wapate pointi 3, lakini sio kwamba refa afungi. Sisi haitusaidii kitu, kwa sababu lengo letu Simba kama mashabiki, wachezaji na uongozi mzima wanahitaji nini? Wanahitaji pointi 3 ambazo tulikuwa tunahitaji kwa Yanga, na kweli tulizitimiza zile, tukadhulumiwa sana.
Nafikiri kama wanavyosema wajumbe wenzangu, wana Simba wenzangu, ni kweli ile changamoto bwana, TFF hadi sasa hivi wako kimya. Hususani Simba sasa hivi iko vizuri, imetujereshea, yani washabiki wote tumekuwa na imani hususan na timu yetu. Tumekuwa tuna imani nayo sana, ambayo imani ilikuwa imetutoka wana Simba, sasa hizi imeanza kurejea. Tumeanza kuipenda timu yetu. Kwa mbele yetu tuna michezo kama mitano. Tuna kombe ya CRDB, alafu tuna minne ya NMB ambayo sasa tunaamini tunaenda kukusanya pointi zote kutokana na timu yetu ilivyo. Timu yetu sasa iko vizuri, kila idara imekamilika. Wachezaji ambao tulikuwa tunaona wajitumi sasa hizi wanajituma. Walisema Clatous Chama amerudi atakuwa Gwalasa, wamemwona Chama kaonesha kiwango kikubwa sana zaidi zaidi. Wamemwona Geye. Geye ni mchezaji ambao watu hawakutegemea zaidi.
pamoja na Eula bwana. Yuko sawa.
Yuko sawa.
Yaani katika usajili wa Simba Sport Club, japokuwa wanasema mara nyingi kwamba Simba usajili wao wa usajili mkuu au tunaosema dirisha dogo, tunavyoenda kwenye dirisha dogo Simba tuna bahati sana na wachezaji, na mara nyingi hata Luis Miquissone aliingia kwenye dirisha dogo alitufanyia mambo makubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine, yani mimi lawama zangu zote, changamoto zangu zote bado naenda kwa rais wa TFF Wallace Karia.
Wallace Karia imekuwa ni changamoto kuhusu upangaji wao wa marefali. Marefali wamekuwa wanatuangusha sana. Mwamnyeto aliikata kabisa offside. Selemani Mwalimu anaenda kupiga mpira wa kwanza, Diarra na utema, mpira unaingia, anakuja kutuambia offside. Inasikitisha, inasikitisha sana. Sina imani kama hata kizazi kijacho kwamba tutakuja kuwaelekeza kitu gani watoto wetu. Siku zote wanaangalia mpira. Mpira unaingia, offside imevunjwa, unasema hilo sio goli. Wakati Yanga tumepokonywa matokeo mengi sana kwa mipira ya namna hiyo. Nini tufanye? Sisi msiba wetu, changamoto zetu zote tunampelekea Wallace Karia.
Asante. Mimi na nipende kushauri uongozi wa TFF kwa sababu sisi tumekuwa wavumilivu sana na hatujawahi kufungwa kwa matokeo ya halali juu ya Yanga.
Ndio.
Hatujawahi kufungwa. Lakini uvumilivu huu inafika wakati tunachoka. Mwisho wa siku tutakuja tuonekane mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba tumefanya vitu vya ajabu ambavyo havikustahili. Na sisi nchi yetu tunahitaji amani hadi sasa. Tunahitaji amani.
Kama vipi ligi tumwachie Yanga, sasa hivi imekuwa changamoto.
Sasa kama wanataka basi hii mechi sio inakuwepo, wampe tu Yanga matokeo, na sio kwamba kila mechi sisi tunadhulumiwa. Yanga akitufunga goli la offside wanapeleka kati.
Wanaweka tu, wanaweka kati.
Simba akifunga goli la halali wanalikataa. Sasa sisi Simba sisi tufanyeje? Tusionekane sisi mashabiki wanyonge, tusije tukafika wakati tukaja kufanya mambo ya ajabu wakati huo nchi inahitaji amani kwa wakati huu. Asante.
Ndio.
Asante. Mimi nafikiri kwa ushauri tu mdogo, kwa sababu football ni mpira wa wazi. Kama ni mpira wa wazi kila mmoja anaona. Nafikiri linesman hakuwa sawa. Ndio maana hata mwaka jana ilitokea changamoto paka kutafuta waamuzi nchi jirani, ni kwa sababu ya kuwa na waamuzi ambao wanakuwa na maamuzi ambayo hayatendi haki. Kwa hiyo kwa ushauri kama tawi letu la Makongorosi Chunya, ushauri ni vyema ili TFF au bodi ya ligi wakakaa wakaliangalia namna gani wanaweza wakatengeneza mazingira mazuri yakawa rafiki, ili football inapochezwa au uamuzi unapokuwa unatendeka, kila mmoja akawa ameona kwamba hiki kitu ambacho amekipata anastahili. Tofauti na hapo tutakuwa na mpira ambao hauwezi kuendelea, kwa sababu tutakuwa tunalea vitu ambavyo havina tija. Kwa hiyo bora bodi ya ligi iangalie namna gani inaweza ikatengeneza mazingira mazuri kwa kila mmoja. Mpira unaisha, aamini kweli tumefungwa, tumesale au tumeshinda. Itakuwa ni uamuzi mzuri, na kwa ushauri TFF ili inabidi waliangalie, kwa sababu huyu Nasoro Mwinchui hana hata begi ya FIFA. Tanzania tuna marefa wachache sana ambao wenye begi ya FIFA wanaostahili kuchezesha michezo mikubwa, lakini wametufanyia surprise kutuletea mwamuzi. Na toka mwanzo kama mashabiki hatukuwa na imani sana na refa kulingana na profile yake ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo hili pia bodi ya ligi inabidi iwe na namna gani ambao inaweza kutengeneza mazingira ya kuangalia kulingana na michezo inavyokuwa. Mwamuzi hana begi ya FIFA, unampa mechi kubwa ambao ni dabi inayobeba ndo inakuwa ni game ambayo inayobeba muhimili mkubwa wa taifa, lakini ndo game kubwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ushauri mimi nafikiri Wallace Karia wajaribu kuliangalia hili. Ni makosa yanayojirudia yanajirudia, timu moja inakuwa inaumia na mashabiki hatujisikii vizuri. Tunazipenda sana timu zetu, tunapenda sana timu yetu. Kwa hiyo ili tusapoti kwa umoja, TFF au bodi ya ligi inabidi ikae iangalie namna gani inaweza kutengeneza usawa. Wakati mwingine ni bora sasa tupitishe hata katiba ya kuwa na waamuzi dabi, tuchezeshe na marefa kutoka nje. Inaweza ikaleta afya, kwa sababu wanawezekana wakawa na maamuzi ambayo ni makini, wakawa wako vizuri. Ligi ya Kenya ni ligi ambayo ni ya mwisho, yani ni ndogo sana. Lakini ligi ya Kenya na waamuzi wanatoa wana begi za FIFA, wanaweza kucheza mechi kubwa mpaka CHAN mpaka AFCON. Lakini Tanzania tuko nyuma. Kwa hiyo tunaonewa kiukweli, yani haiko sawa.
Tunaonewa. Tunaonewa sana, tunaonewa sana.
Kwanza mimi naniuma kweli kweli. Nimechoma nauli kutoka Makongorosi, Dar es Salaam, Zanzibar, 500,000 imekata, alafu nadhulumiwa pointi 3. Kwa kweli mimi inaniuma sana, inaniuma sana, inaniuma sana mwenyekiti.
Karia, unatuona kilio chetu kikubwa ni hicho. Usituletee sisi marefali wanaojifunza.
Okay. Ndio.
Kwa kweli kutokana na dabi ambayo tulioiangalia Zanzibari, dabi ile kwa kweli imeturudisha Kama wanachama, wapenzi, wapambe wote, kwa kweli ile dabi ilikuwa ni nzuri, ni nzuri. Mategemeo ya Yanga alitarajia kabisa pale atapiga 5 bila 5 ngapi kama alivyozoea, lakini kwa kutokana na hali ilivyo, kocha wetu yuko vizuri saa hizi, wachezaji wameanza kuelewana vizuri, kwa kweli wameanza kuturudisha kwenye hali ambayo ipo. Isipokuwa tu tunashangilia, tunazungumzia habari za makundi kilabuni ya nadhani wayavunje. Wakiyavunja nadhani timu yetu itaendelea kuwa nzuri kuliko huyu anasema hili sijui nani sijui nani. Hiyo inaleta mtafaruku kwa wachezaji mpaka kwa sisi wanachama tulioko mitaani.
Changamoto ni waamuzi, Karia baba, marefari, Karia baba, Karia.
Kwa hiyo waamuzi.
Waamuzi wanatuua jamani, sisi Simba Sports Club.
Kwanza nitaka nimuulize Karia, rais wetu wa TFF. Kwenye mechi zote za kimataifa, AFCON, CHAN, hakuna refa wa Tanzania aliyewahi teuliwa. Hivi ni swali ajiulize kwa nini? Mimi nafikiri hawa watu wa AFCON, CHAN walishajua marefa wetu kwamba hawana uadilifu. Na hili ndio linatuumiza mpaka leo. Watu wa Malawi watu maskini, sisi tuko juu yao, wanatoa marefa.
Hawako makini.
Malawi hao. Sisi tuna uchumi mzuri. Hao Waganda tuchi tudogo wanatoa marefa. Kenya sisi tu marefa yetu.
Rushwa imezidi, rushwa.
Ajiulize kwa nini marefa yetu wamefanya saa hizi mpira ni biashara ya kupatia pesa haraka. Hatuwezi kufika mbali. Unaona? Sisi Simba ndio maana tunafanya vizuri kimataifa. Huku tukiminywa kila timu namkazia sio. Sasa hizi Simba ni kama timu zote za ligi kuu zinamkamia. Ndio maana anapata nafasi nzuri ya kucheza vizuri kimataifa. Na ni Simba hiyo hiyo kushiriki kimataifa, rekodi yake nzuri ndio ilifanya timu za Tanzania ziwe nne kwenye mashindano, sio timu nyingine. Kwa hiyo tumezibeba sana timu nyingine. Ni Simba hiyo. Kwa hiyo Simba tuko vizuri, ili mradi itendeke haki tu, mtaona mambo. Asante sana.
Labda nilitaka nikumbushe kitu kimoja, niwakumbushe TFF na Azam Media. Inavyoanza ligi ya mwaka juzi walituambia kuna VAR ipo na tukaiona, wakaja nao uwanjani kwamba watateua baadhi ya marefa wakasomee, na wakatuambia wameleta mkufuzi kutoka nje ili marefa waisomee kuitumia VAR ili itumike kwenye ligi yetu ya ndani ya NMB ligi. Sasa tunashangaa hadi leo ile VAR hatuioni. Kwa hiyo tulitaka majibu kama mashabiki wa tawi la Simba Makongorosi. Tulitaka majibu kwa TFF na Azam kwamba ile VAR ilikuja uwanjani kufanya nini? Hadi leo walioenda kuisomea kwa ajili ya kutumika hawajamaliza mafunzo, kwa sababu tulishauri dabi ya Simba na Yanga iwe tunaiweka VAR uwanjani, iwe inatumika uwanjani.
VAR iwe inatumika.
Kama hamna wataalamu basi tuchangishane hela, wataalamu waje ianze kutumika kwa sababu haki.
VAR ilikuja na tukaambiwa VAR ipo itatumika. Kwa hadi leo VAR hatuna majibu, imeenda wapi, iko wapi, inatumika wapi? Kwa hiyo huni sisi kama mashabiki wa tawi la Simba Makongorosi hatufurahii hicho kitu, hatutaki huni. Tunataka mambo yaliyonyooka ili mpira wetu, soka letu la Tanzania lisonge mbele. Soka lisonge mbele, tunahitaji mambo ya uwazi, hususan na marefa, bodi ya ligi iwe inapanga vitu kwa uwazi ili sisi wapenda soka tuwe tunaviona kwa uwazi. Uwezo kutuletea nani VAR uwanjani watuambie itaanza kutumika, hadi leo hatujaiona. Msimu unaenda wa pili toka imekuja, hatuioni uwanjani. Kwa hiyo tuna mashaka na TFF, tuna mashaka na Azam. Azam tunaiamini sana, imefanya mpira wetu wa Tanzania uwe mkubwa. Ila sasa kuna upande wa VAR inatupa wasiwasi kwamba je, ni wenyewe wamefeli au TFF wameingiza mkono wao kwamba isitumike au serikali imeweka mkono isitumike.
VAR ingekuwa inafanya kazi lile goli Mwamnyeto alivunja offside.
Kwa hiyo tunaomba bodi ya ligi hususani, na tunaomba waziri wa michezo Bwana Paul Makonda ajaribu kuingiza mkono kwenye ligi yetu ili isiwe na makona kona mengi, makonda kondo mengi.
Lile ingekuwa ni bao kabisa, tungepata pointi tatu.
Akiweka mkono mle kila kitu kitanyooka na ligi yetu itapata nidhamu. Kwa hiyo tunamuomba rais wetu, tunaomba waziri wa michezo Makonda alione hili, alisimamie kwa haki bila kuwa na changamoto yoyote. Akisimamia kwa haki michezo itanyooka. Kwa hiyo tunaomba kama wanatawi la Simba Makongorosi na mashabiki wote wa Simba wa Makongorosi, tunaomba hichi kilio chetu kisikike na kifanyiwe utekelezaji mapema sana. Mapema sana, tunaposema mapema tunasema mapema sana utekelezaji ufanyike. Ubaya. Nafikiri hili ni tawi kubwa Ni tawi mama katika mamlaka ya mji mdogo Makongorosi, pia ni tawi kubwa katika wilaya yetu ya Chunya, ni tawi kubwa katika mkoa wetu mkubwa, mkoa wote mzima wa Mbeya. Tawi la Simba Makongorosi ndio tawi kubwa. Umeelewa? Tawi kubwa ni tawi ambalo limejipanga vizuri, wanachama wetu tunajielewa, tawi linajielewa, wazee wa madini. Kwa hiyo nafikiri ni mpe mwenyekiti wa hamasa atoe tambe zake zote kuhusiana na tawi.
Nauza gari langu kaione Simba yangu, nauza gari langu kaione Simba yangu. La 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 la. Hii Simba naipenda, msifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Ya wana Simba, karibuni sana kwenye tawi la Simba Makongorosi. Ni tawi ambalo najivunia, ni tawi ambalo kubwa linanipeleka popote ilipo Simba nami nilipo. Wanaotaka kuja tunawakaribisha, karibuni sana, kwa sababu mkoa mzima wa Mbeya ndio tawi lenye muhimili, tawi kubwa, wazee wa madini, au sio? Tunahusika na madini, dhahabu ziko hapa kwenye kisiwa chetu hichi, yani sisi tuna kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini pia nipende tu kuzungumzia kwa kwamba hizi timu zinazokuja sasa hivi, yani wajiandae, yani kuchukua 5, 10, kila kitu. Oya Simba, ubaya, ubwela, asante sana.
Tumkaribishe katibu mkuu atoe ufafanuzi jinsi gani mtu kujiunga kwenye tawi letu kubwa la Makongorosi. Ni tawi mama ambao tawi limeleta mapinduzi. Nini maana ya ushabiki wa mpira? Nini maana ya maendeleo ya mpira? Kushabikia mpira ni nini? Kwa hiyo hili tawi limekuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya ushabiki wa mpira. Karibu katibu mkuu wa tawi.
Simba. Asante. Mimi naomba nizungumzie kupitia media hii ni kwamba ili tawi limesimama kwenye muhimili mzuri sana. Kwa wale watu ambao ni wana Simba wanahitaji kujua namna ya kujiunga kwenye tawi letu, kuwa mwanachama wa tawi, tuna nafasi zipo, hatujasimama au wala hatujazuia mtu kujiunga kwenye tawi, imradi tu kwamba kuna vigezo vya kuwa mwanachama hapa. Vigezo hivyo mimi naomba kwa yule anayehitaji kuwa mwanachama wa tawi la Simba Makongorosi, tupo ofisini hapa, ofisi ipo wazi kila Ijumaa saa 10 jioni. Nawaomba sasa kwa wale wanaohitaji, au nitatoa namba za viongozi kwa wale wanaohitaji kuwa wanachama. Sisi tunawakaribisha na tuna mfumo mzuri sana wa kusaidiana, hasa upande wa matatizo, sherehe, kama una sherehe, yani hata ukiwa wapi, sisi tunasimama na wewe. Kwa hiyo mimi naomba sasa nitoe namba zangu za simu ili kwa yule ambaye atahitaji kujiunga kwenye tawi letu aweze kunipigia, na mwenyekiti naye atatoa namba zake ili tuweze kumpa utaratibu wote wa kujiunga kwenye tawi letu. Naomba nitaje namba. Namba zangu ni 0746 77 35 60. 07 46 77 35 60.
Huyo ndo katibu wa tawi ndugu zangu.
Mimi ndo katibu wa tawi la Simba Makongorosi. Asante sana.
Simba, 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 Simba. Wenye Simba. Ndugu zangu, kwanza kwa namna moja ama nyingine nashukuru sana kwa kuwaita ABT Media, wamekuja kutukaribia sisi kama wana Simba wa tawi la Simba Makongorosi tunaowakilisha Simba Sport Club kwa ngazi ya tawi, wilaya ya Chunya, Mbeya kiujumla mpaka taifa. Shukrani zangu nyingi sana nazipeleka kwa uongozi wa Simba Sport Club. Changamoto kubwa, sisi tuna wanachama wengi sana na tumepewa kusambaza taarifa njema au changamoto njema za Simba Sport Club kwa njia ya matawi Wilaya, mkoa mpaka taifa, maana ya Simba Sport Club taifa. Changamoto kubwa ni kadi. Kadi imekuwa kilio kikubwa sana kwa wanachama wa Simba Sport Club. Yani changamoto, watu wanalia na sisi wenyewe viongozi tunalia. Tumefuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Kadi tunapataje kadi za wanachama za Simba Sport Club? Lakini tunapigwa danadana, mara Equity Bank, mara NMB, mara CRDB. Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Simba Sport Club taifa waangalie namna ya upatikanaji wa kadi halisi. Sisi kama Simba Sport Club tawi la Simba Makongorosi, Chunya, Mbeya kiujumla, kilio chetu kikubwa tunaomba kadi, tupate kadi za wanachama wa Simba Sport Club ili tuendelee kutamba, maana wanachama tukiwa wengi tutapata vitu vingi, tutanufaika na vitu vingi sana, mapato yataongezeka, vitu vingi vitaongezeka.
Okay. Nashukuru sana kwa viongozi zangu wanavyoongea kuhusiana na tawi letu. Tawi letu bwana, sisi halina ubaguzi, linapokea vijana, wazee, jinsia ya kike, ya kiume, wote tunapokea wanachama. Nafikiri sisi tuko vizuri, tumenyooka. Tumenyooka kwa jinsi gani? Mwanachama tunazingatia mambo mengi, tunazingatia nidhamu, tunazingatia upendo, tunazingatia umoja. Kwa kama tawi la Simba Makongorosi tumehakikisha kila idara iko vizuri, kamati zote zipo, kamati ya maafa na starehe ipo, kamati ya maafa ipo, kamati ya nidhamu ipo, kamati ya nidhamu ipo, kamati ya walezi ipo, kamati ya wazee ipo. Kwa tawi letu kila idara imekamilika. Kwa ni tawi ambalo ukiwa mwanachama hutajutia kujiunga na tawi la Simba Makongorosi. Ni tawi ambalo ni kubwa kikweli, na ukubwa wake haujaja kukubahatisha, umekuja kwa ajili ya kujituma, kujitoa na kuipenda Simba. Ndio maana tumepata huu ukubwa. Ukubwa haujaja kwa kuteuliwa na mtu kwamba nyinyi ni watu wakubwa, hapana. Tulianza kama mchicha, tunakuwa taratibu, tunavyokuwa na mambo makubwa yanakuwa. Hususan hivi kama tawi tuko katika maandalizi ya kununua kosta yetu. So muda mrefu Mungu akisaidia,
Vitu ni vingi, mpaka nyumba tunajengeana, tunachangishana kidogo kidogo, tunapata pesa kidogo, tunajengeana mpaka nyumba.
Mungu akisaidia tutakuwa na kosta yetu ya tawi. So muda tutakuwa na kosta yetu ya tawi ya kisasa, kosta ambayo inatoka nje ya kisasa kabisa, moja kwa moja inakuja unaleta Makongorosi.
Ndugu zangu, mje jamani.
Tuna miradi mingi kadhaa, tuna miradi ya viwanja, serikali inatutambua kwa kushirikiana na jamii. Vyote kwa vyote ni tawi la Simba Makongorosi. Kwa hiyo ukijiunga mwana Simba hutajutia. Popote ulipo katika mkoa wa Mbeya tunakukaribisha katika tawi la Simba Makongorosi. Ubaya.